Karibu msikilizaji katika simulizi mpya kabisa iitwayo PENIELA, iliyotungwa na mtunzi Patrick CK na kusimuliwa nami Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Kanusho. Simulizi hii ni ya kubuni, haihusiani na tukio lolote la kweli linalofanana nalo. Majina ya mahali na maeneo halisi yamewekwa kwa lengo la kutia radha ya uhalisia kwa wasikilizaji wake. Tafadhali, tafadhali isitafsiriwe tofauti. Simulizi yetu inaanza ikiwa ni saa 9 za usiku. Sasa bado Jaji Elibariki Chukuswa yuko sebuleni akiendelea kupitia kitabu chake cha sheria. Katika meza ndogo kulikuwa na vitabu vingine zaidi ya 7 vya sheria. Aliendelea kufungua ukurasa baada ya ukurasa. Alionekana kwamba alikuwa na mawazo mengi mno. Wakati akiendelea kupitia kurasa za kitabu kile, mke wake akaingia pale sebuleni akiwa na kikombe cha kahawa. Akakiweka mezani, alafu akainama na kumbusu mmewe. You need take the rest now. Tomorrow is your big day. Akimaanisha kwamba unatakiwa upumzike sasa. Kesho ni siku yako kubwa. Akasema Flaviana, mwanamke mwenye uzuri wa kipekee. Elibariki akakifunika kitabu chake na kumtazama mkewe. Akachukua kikombe cha kahawa akanywa kidogo na kusema, natamani sana nipumzike, lakini sina hakika kama nitapata usingizi. Mke wake akamwangalia kwa makini alafu akasema, kuna jambo nataka nikuulize mume wangu. Uliza tu, usihofu. Najua kesi ni moja kati ya kesi kubwa na ngumu sana kwako. Hukumu unayotarajia kuweza kuitoa kesho inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na umma wa Watanzania. Wewe ni jaji na nina imani maamuzi yako utakayokuwa umeyachukua ni sahihi kabisa. Lakini swali langu ni je, yule msichana ana hatia? Swali lile likaonekanika gumu sana kwa Jaji Elibariki. Akainama akafikiria kidogo, alafu akachukua kikombe cha kahawa akanywa kidogo na kumtazama mkewe. My love, kesi ni ngumu sana na imejaa utata mwingi sana, ndio maana unaniona mpaka sasa hivi I say bado niko hapa, akasema Elibariki. Flaviana akamtazama mume wake na akagundua kwamba hakuwa tayari kumjibu swali alilokuwa ameuliza. Akasimama na kusema, sina wasiwasi na maamuzi utakayokuwa umeyatoa kesho, lakini nakuomba utoe haki kwa upande wenye haki. Elibariki hakumjibu kitu, akabaki akiwa anamwangalia. Come to bed when you are done, but don't stay till very late. You have a big day tomorrow. Akimaanisha kwamba basi njoo kitandani ukishamaliza, lakini usichelewe sana, una siku kubwa sana kesho. Akasema Flaviana na kuelekea chumbani. Elibariki akavuta pumzi ndefu na kuchukua kitabu chake cha sheria akaendelea kukisoma. Katika maisha yangu ndani ya sheria sijawahi kabisa kukutana na kesi ngumu yenye mitihani kama hii. Hata hivyo niliapa kusimamia sheria na kutenda haki kwa kila mwenye haki. Katika maamuzi yangu ya kesho lazima nifanye kwa haki, japokuwa nina uhakika kabisa kwamba nitakuwa nipo katika matatizo makubwa baada ya hukumu ya kesho, lakini siwezi kabisa kupindisha sheria eti tu kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa mtu au kikundi cha watu. Mungu ataniongoza na kusimamia ili nitoe hukumu ya haki. Akawaza Elibariki na kufunga vitabu vyake akaelekea chumbani kulala. Tayari Flaviana mke wake alikuwa amekwisha lala. Akamtazama kwa makini na kujisemea moyoni, nina hakika hata wewe mwenyewe hautanitazama vizuri baada ya hukumu ya kesho, lakini sina namna nyingine zaidi ya kutenda haki tu. Utanisamehe mke wangu. Akawaza Elibariki na kupanda kitandani akalala. Eli my love, amka kumekucha. Ilikuwa ni sauti tamu na laini ya Flaviana ikimwamsha mumewe Jaji Elibariki, ambaye asubuhi alionekanika kuzama katika usingizi mzito. Akafumbua macho huku akiwa na guna na kutazama saa ukutani. Ni saa 12 na dakika 20 za asubuhi. Jana sikupata usingizi kabisa ise. Usiku wangu ulikuwa ni mrefu sana, akasema kwa sauti ya uchovu sana. Please wake up honey. Today is going to be a very long day. Akimaanisha kwamba tafadhali amka mpenzi, leo itakuwa ni siku ndefu sana, akasema Flaviana. Elibariki akainuka na kuelekea katika chumba chake cha mazoezi. Akafanya mazoezi kidogo alafu akaelekea bafuni. Bado kichwa chake kiliendelea kuwa na mawazo mengi sana. Kisha akaoga na kuelekea chumbani na kukutana na suti nzuri aliyokuwa ameandaliwa na mke wake. Akavaa na kujitazama katika kioo kikubwa ambacho kilichokuwamo chumbani mwao. Aliganda pale katika kioo hadi mke wake alipoingia naye akaanza kujiandaa. Leo unakwenda kazini? Akauliza Jaji Elibariki. Flaviana akacheka kidogo na kusema, usinichekeshe mume wangu. Yaani niende kazini leo? Siwezi kabisa kufanya hivyo hata kidogo. Leo ni siku yako kubwa sana. Ni siku yetu kubwa. Ni siku ambayo jina lako litaingia katika vitabu vya historia, hukumu ambayo unakwenda kuitoa. Vyombo vyote vya habari vitakuwepo mahakamani. Lazima na mimi niwepo, nikuunge mkono pamoja na mdogo wangu Ana. Akasema Flaviana. Elibariki hakujibu kitu, akaendelea tu kujitazama katika kioo. Are you nervous my love? Akimaanisha kwamba una wasiwasi mpenzi wangu? Akauliza Flaviana. No, I'm not. Akimaanisha kwamba hapana, sina wasiwasi. Akajibu Elibariki Halafu wakaongozana kuelekea katika chumba cha chakula kwa ajili ya kuweza kupata kifungua kinywa. Wakati wakiendelea na kupata kifungua kinywa, simu ya Jaji Elibariki ikaita, akaitazama ikiita, akasita kuipokea. Mbona upokee hiyo simu? Akauliza Flaviana. It's your father, Mr. President. Akasema kwamba ni babako, Mheshimiwa Rais. Akajibu Elibariki. Usiogope, ongea naye. Si kawaida yake kupiga simu mida kama hii. Inawezekana ana jambo la maana la kuambia. Akasema Flaviana. Elibariki akachukua simu na kubonyeza kitufe cha kupokea huku akiinuka na kuelekea sebuleni. Hello Mr. President. Akasema Jaji Elibariki kwamba hello Mr. Rais. Hello jaji, mnaendeleaje vijana wangu? Ah, tunaendelea vizuri mzee. Ninyi mnaendeleaje huko? Ah, tunaendelea vizuri sana. Nashukuru kusikia hivyo. Akasema Elibariki na ukimya mfupi ukapita. Elibariki, today is your big day. Akimaanisha kwamba leo ni siku yako kubwa. Akasema Mheshimiwa Rais, najua kwamba unakwenda kutoa hukumu katika kesi ngumu sana ambayo inayovuta hisia za watu wengi, na hasa kwa kuwa binti wa rais naye kesi hapa inamuhusu, kwani mchumba wake ndiye aliyeuawa. Sikufundisha kuifanya kazi yako, lakini fanya maamuzi ya haki kwa namna ambavyo unavyoona wewe. Pamoja na hayo, kuna jambo ambalo nataka kukuomba kijana wangu. Akasema Dr. Joshua Joakim, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kusikiliza mzee. Akasema Jaji Elibariki kwa wasiwasi sana. Nilikutoa kuwa jaji kwa sababu wewe ni msomi mzuri na unazifahamu sheria za nchi. Kwa hiyo sitaki kuingilia maamuzi yako, lakini nakuomba tu kijana wangu, try in any way you can to make my daughter happy. Akimaanisha kwamba jaribu unavyoweza kuhakikisha kwamba binti yako anakuwa na furaha. Alimpenda sana Edison. Ni hilo tu ambalo ninalotaka kukuomba kijana wangu, na kutakia siku njema. Akasema Mheshimiwa Rais na kukata simu. Jaji Elibariki alibaki amedua asijue atafanya nini. Maneno yale ya rais ambaye ni baba mkwe wake yalimfanya ahisi kuchanganyikiwa. Huu ni mtihani mgumu sana, lakini Mungu atanitangulia tu, nitatenda haki. Akawaza Elibariki na kurejea mezani. Amekwambia nini baba? Mbona sura yako imebadilika namna hiyo? Akauliza Flaviana. Nothing, just greetings. Akimaanisha kwamba hapana, hajaniambia kitu, ni salamu tu. Akajibu Elibariki na kuendelea kupata kifungua kinywa. Baada ya kumaliza akarejea chumbani akajitazama tena katika kioo na kuvuta pumzi ndefu. Please help me Lord. I'm in a very difficult situation. Akasema Elibariki kwa sauti ndogo sana, na mara mke wake akawa ameingia mle chumbani. It is time my love. Are you ready? Yeah, let's go. Alisema kwamba ni muda mpenzi, uko tayari? Akamwambia ndio, tuondoke. Akasema Elibariki, wakatoka wakaingia garini na kuondoka. Hakukuwa na nafasi tena ya kukaa ndani ya chumba cha mahakama kutokana na watu kujaa. Ni siku ya hukumu ya kesi ya mauaji inayomkabili mmiliki wa maduka makubwa ya mavazi ya Penny Fashion, PENIELA Salimote. Kesi hapa iliyokuwa imevuta hisia za watu wengi sana na kuwafanya wafurike ili kuja kusikia hukumu ilikuwa inaonyeshwa moja kwa moja katika runinga. Ilikuwa ni kesi ya kwanza kubwa kurushwa moja kwa moja katika runinga. Katika kila kona ya nchi watu walikuwa wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya kesi ambayo hukumu yake ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana. Ndani ya chumba cha mahakama ilikuwepo familia ya rais ikiongozwa na mke wa rais Dr. Flora Joakim ambaye alikuwa ameambatana na binti zake wawili Flaviana pamoja na Ana. Familia ya Edison Kobe, kijana anayedaiwa kuuliwa na PENIELA, nayo ilikuwepo mahakamani hapo ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Familia ya Edison na ile ya rais zilikuwa ni familia rafiki kwa muda mrefu sana. Kwa upande wa Penny hakukuwa na ndugu yake yoyote aliyekuwa amefika mahakamani pale zaidi ya rafiki zake tu wachache. Tayari mtuhumiwa alikuwa amekwisha ingizwa mahakamani na aliyekuwa akisubiriwa ni jaji aliyekuwa anasikiliza kesi ile aweze kuingia na kuisoma hukumu. Wakati wakimsubiri jaji aingie, Jason Patrick, mwanasheria anayemtetea Penny, alikuwa anabadilishana mawili matatu na mteja wake. Jason, kabla ya hukumu haijaanza, ninaomba nikwambie kitu. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Nashukuru sana kwa kila kitu ambacho ulichonifanyia. Umenisimamia katika kesi kwa kila namna ambavyo ulivyoweza. Najua chochote kinaweza kutokea siku ya leo, hivyo na kuomba endapo kama ikitokea nikakutwa na hatia na kufungwa kifungo cha maisha au kifo, uhakikishe yale yote ambayo niliyokuandikia katika karatasi unayatimiza. Wewe ni zaidi ya rafiki. Wewe ni ndugu yangu pekee ambaye ninayemtambua. Ninakukabidhi kila kilicho changu endapo kama mambo yataenda kinyume na matarajio yetu. Akasema Penny huku machozi yakimtoka. Penny, naomba usikate tamaa kidogo. Nimepambana vya kutosha kuhakikisha kwamba tunashinda hii kesi. Lakini kama mambo yataenda tofauti na matarajio yetu, hautakuwa ni mwisho. Nitapambana hadi nihakikishe kwamba Haki imepatikana, akasema Jason, na mara jaji akaingia. Wakati jaji akiwa anaingia, Penny akamnong'oneza Jason sikioni, I didn't do it. I didn't kill him. Akamaanisha kwamba sikufanya hivyo, sikumuua. I know Penny and I believe you. Akimaanisha kwamba najua Penny na nakuamini. Akasema Jason, na mara mahakama ikaanza. Masaa 4 yalikuwa yamekwisha katika sasa toka Jaji Elibariki alipoanza kuisoma hukumu. Ndani ya chumba cha mahakama kulikuwa na ukimya mkubwa, kila mtu akiwa anafuatilia kwa umakini mkubwa kila ambacho alichokuwa anakisema jaji. Baada ya maelezo marefu kuhusiana na mwenendo mzima wa kesi, hatimaye ukafika wakati wa kuhitimisha hukumu, wakati ambao ni mgumu kwa kila mtu mle mahakamani. Mke wa Rais Dr. Flora Joakim alishikana mikono na mwanae Flaviana na Anna wakipeana moyo. Familia ya Edison hali kadhalika walikuwa hapo katika wasiwasi mkubwa, kwani hakuna aliyekuwa anajua jaji anakwenda kusema nini. Toka alipokuwa ameingia ndani ya chumba cha mahakama, Anna mtoto wa rais amekuwa akimtazama kwa hasira sana PENIELA aliyekaa ndani ya kizimba kilichokuwa mbele kabisa ya mahakama. Leo ndio siku yako ya mwisho kahaba wewe. Mnadandia tu wanaume za watu. Ndani ya muda mfupi ujao utaanza maisha mapya gerezani mpaka wewe. Nilikuahidi kwamba utaozea gerezani na sasa hivi utaamini maneno yangu. Mwangalie kwanza alivyopauka na kukondeana kama mua bana. Akawaza Ana akiwa anaendelea kumtazama Penny kwa hasira sana. Ulinitenganisha na Edison, mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kuliko wote duniani. Urafiki wetu ulianza toka utotoni, lakini ukavuruga kila kitu na mwisho Edison akaniacha mimi. Ninakuchukia mwanamke, na laiti kama ningelikuwa na uwezo ningekukata masikio kabisa. Ana akaendelea kuwaza na kushindwa hata kuyazuia machozi kumtoka. Kitendo cha kumuona tena PENIELA kilimrejeshea taswira ya Edison, mwanaume aliyewahi kumpenda kupindukia. Akainama na kufuta machozi. Wakati kila mtu moyo wake ukimwenda mbio akisubiri maamuzi ya jaji, PENIELA alikuwa amefumba macho, michirizi ya machozi ikionekanika mashavuni mwake. Alikuwa akiomba, E Mungu Baba, wewe ndio mwenye uwezo wa kuona kila kitu hadi ndani ya mioyo yetu. Baba, unafahamu sijatenda kosa ile ambalo ninaloshtakiwa nalo. Nimeteseka gerezani kwa mwaka mzima, hakuna anayeonekanika kuniamini kwamba sikumuua Edison. Baba, imetosha sasa. Ninaomba kwa mapenzi yako itolewe hukumu ya haki. Jason, mwanasheria wake ambaye alikuwa amemwelekezea macho akimtizama na kumwonea huruma sana. She's innocent. She didn't kill him. Please Lord help her. Akimaanisha kwamba hana hatia, hakuua. E Mungu, Bwana msaidie. Akawaza Jason. Penny aliendelea kufumba macho yake, machozi yakaendelea kumtoka, mikono yake ikiwa imefumbata kifuani. Jaji Elibariki aliendelea kumalizia kuisoma hukumu yake. Taratibu Penny alihisi miguu yake inaisha nguvu pale jaji alipotamka kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kuithibitishia mahakama kwamba Penny alimuua Edison licha ya kuwasilisha ushahidi na vielelezo vingi sana. Jaji Elibariki alikwenda mbali zaidi na kuainisha namna jinsi ushahidi uliokuwa umetolewa mahakamani ulivyokuwa umekosa nguvu ya kuweza kumtia hatiani mshtakiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa anamwachia huru Penny. Alipotamka tu maneno hayo, Penny akaanguka na kupoteza fahamu. Bana, basi karibu sana msikilizaji. Hivyo ndivyo tunavyoamsha na simulizi hii tamu kweli kweli itoe PENIELA. Mambo yalikuwaje mpaka yakawa hapa? Basi kuwa na mimi nitakujuza tu moja baada ya jingine. Ndio tunaanza safari ndefu kidogo msikilizaji. Kwa hakikisha unavuta kinywaji baridi hapo unapiga, alafu safari inaendelea. Ndio kwanza tunaanza. Mtunzi kama kawaida ni Patrick CK, na kama unajua mambo yake basi katafute simulizi inaitwa Mpango wa Siri. Tumeanzia kule, utajua simulizi gani ilifuata baada ya hapo ukianzia kule Mpango wa Siri, au sio bana? Leo tuko na PENIELA, director wetu kutoka Simulizi Mix ndio anayekujuza. Nakumbusha tu kwamba simulizi ukitaka kuipata bila kusubiri, yani ile bumper to bumper, basi ingia ndani SMX app. Hii ni Android application inapatikana pale Google Play Store. Ingia pale search SMX app, utaipata application hiyo na utaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Lakini ukitaka kuipata kwa haraka basi ingia ndani ya Simulizi Mix app. Iko pale Play Store pia. Lakini ukitaka uipate kwa kusubiri amsha kama zote, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tutakutana kule WhatsApp na utajipatia simulizi kwa haraka zaidi. Tena pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika kigongo hichi kikali kweli kweli kiitwacho PENIELA, na mambo yaliendelea kama ifuatavyo.
Je, wajua uweze kupata simulizi ki-VIP, yaani bila kusubiria, ndani ya SMix App? Ndiyo, inawezekana. Cha kufanya, ingia sasa hivi pale Play Store, search SMix App, kisha install kwenye simu yako.
Baada ya hapo, ingia ndani ya SMix app. Ukifika hapo, chagua simulizi za sauti, kisha chagua simulizi uzipendazo za mapenzi au za kipelelezi au za mapigano na zile za kutisha. Naam, baada ya hapo utaziona simulizi uzipendazo. Sasa unaweza kuzipata kwa bei ndogo kabisa ya rejareja, yani unaanza kulipia zile sehemu unazohitaji na unaendelea kulipia kama unaendelea kuifurahia simulizi, au unaweza ukalipia kwa bei ya jumla. Install SMix app sasa ili kupata simulizi ki-VIP zaidi. Hakuna kusubiri tena.
Mtu wa kwanza kumtambua baada ya kurejewa na fahamu alikuwa akiwa hospitali alikuwa ni Jason, mwanasheria wake. Mara tu alipopoteza fahamu baada ya jaji kumwachia huru, Penny alikimbizwa katika hospitali ya karibu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Jason, akasema Penny kwa sauti dhaifu sana, huku akitaka kuinuka lakini akawa ameshindwa, mwili haukuwa na nguvu. Penny, relax. Endelea kupumzika. Kabla hajamaliza sentensi yake, Penny akapoteza tena fahamu. Amepatwa na mshtuko mkubwa sana huyu binti. Tunahitaji kuweza kumweka hapa kwa muda tuendelee kuweza kumwangalia, alishauri daktari. Jason Patrick, mwanasheria aliyekuwa anamtetea Penny, hata naye pia bado alikuwa yupo katika kutokuamini kama ni kweli Penny ameachiwa huru. Alifanya kazi kubwa ya kumtetea Penny, lakini ushahidi ambao ulikuwa unawasilishwa na upande wa mashtaka ulikuwa mzito na ulikuwa unatosha kabisa kumtia hatiani mteja wake. Alimshukuru Mungu kwa muujiza ule mkubwa sana. Alimshukuru vile vile Jaji Elibariki kwa maamuzi yake ya haki. Haki imetendeka. Jaji Elibariki ameweka historia kwa kutoa hukumu ambayo wengi hawakutegemea kabisa. Akawaza Jason, na mara daktari akamfuata na kumwambia kwamba kuna kundi la waandishi wa habari nje waliokuwa wanahitaji kuongea na Penny. Akatoka na kwenda kukutana nao na kuwataarifu kwamba Penny hakuwa tayari kuongea na waandishi wa habari kwa wakati huo. Jaji Elibariki alipomaliza kutoa hukumu yake akatoka ndani ya mahakama huku nyuma yake akiacha vilio na mshangao kwa wengi, hasa wale kwa upande wa Edison. Asilimia kubwa ya wale ambao walikuwa wakifuatilia kesi ile waliamini kwamba lazima mahakama ingemkuta na hatia Penny Flaviana, mke wa Jaji Elibariki. Alikuwa amesimama amejishika kiuno asiamini kile ambacho kimetokea. How could you do this to us, Eli? Alisema kwamba uliwezaje kufanya jambo hili ukatufanyia sisi hivi, Eli? Akasema kwa sauti ndogo na kupandwa na hasira alipomtazama mdogo wake Anna ambaye alikuwa ameanguka chini ameishiwa nguvu. Familia ya Edison nao hawakuamini kilichokuwa kimetokea. Walikumbatiana na kulia kwa pamoja. Hawakuamini kama ni kweli mtu aliyekuwa anasadikiwa kumuua mtoto wao ameachiwa huru. Dr. Flora Joakim, mke wa rais, akakumbatiana na mama Edison na kumfariji akimhakikishia kwamba huu haukuwa mwisho, watapambana hadi haki ipatikane. Kitambaa cha mkononi cha Jaji Elibariki kilikuwa kimeloa jasho lililokuwa linamtiririka kwa wingi licha ya ofisi kuwa na kipoza hewa, yani kiyoyozi. I did it, akimaanisha kwamba nimefanya. Akasema kwa sauti ndogo, nashukuru nimemaliza kesi. Penny hakuwa na hatia, hakumuua Edison. Akawaza huku akiendelea kujifuta jasho. Nimetoa hukumu ambayo wengi hawakutarajia. Wengi waliamini lazima Penny angekutwa na hatia na kupewa adhabu kali, akiwemo rais na familia yake. Hata mke wangu pia akiwa ni sehemu ya familia ya rais, naye pia alitegemea kwamba nimpatie Penny adhabu kali sana. Nimekwenda kinyume na matakwa yao, kwa hiyo toka sasa hivi nitaonekanika ni msaliti na inabidi kujiandaa kwa matatizo yatakayokuja kunikuta, lakini sitaogopa kitu chochote kile kitachoweza kunitokea kwa kuitenda vyema kazi yangu, na wala sintafanya kazi kwa shinikizo la mtu au kikundi cha watu. Si rais wala mtu mwingine yote atakayeweza kunishinikiza mimi nifanye anayotaka yeye. Akawaza Elibariki na kujifuta jasho, kainuka na kuona dirishani kuchungulia nje. Niliziona sura za familia ya mke wangu na jinsi ilivyobadilika baada ya kutangaza kwamba Penny yuko huru. After today will never be the same again. Akimaanisha kwamba kuanzia leo hatutakuwa kama zamani tena. Akawaza, na mara sura ya Penny kamjia katabasamu. Moyo wangu na furaha kwa kumrejeshea tena uhuru wake Penny ambaye ameteseka mwaka mzima gerezani bila hatia. Nisingetendea haki taaluma hii kama ningekubali shinikizo la kumfunga maisha gerezani. Akainuka na kuanza kuzunguka zunguka mle ofisini. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu bila kupata majibu. Ni kwa nini kumekuwa na shinikizo kubwa la kutaka Penny afungwe au hahukumiwe kifo? Toka ndani ya moyo wangu naamini kabisa kwamba Penny sio muuaji wa Edison. Swali linakuja, kama si yeye, nani aliyemuua Edison?
Akajiuliza Jaji Elibariki na kuvuta pumzi ndefu. Lilikuwa ni swali gumu lisilokuwa na jawabu. Maswali haya ni magumu lakini yanahitaji majawabu. Kesi tayari imekwisha, lakini kuna kila ulazima wa kwenda mbali zaidi kutafuta majibu ya maswali haya. Naamini kwamba kuna jambo ambalo najificha hapa, na bila kupata majibu ya maswali haya basi maisha ya Penny hayatakuwa salama. Kumwachia huru pekee haitoshi, inabidi pia kuhakikisha pia kwamba anakuwa salama baada tu ya kuwa huru. Atakuwa huru tukimpata muuaji wa Edison, bila hivyo Penny atauawa tu. Akainuka na kwenda tena dirishani akachungulia nje. Sielewi ni kwa nini ninataka kujiingiza katika jambo kama hili ambalo najua lazima kwamba litaniletea matatizo makubwa sana, lakini nafsi inanituma tu lazima kwamba nifanye hivi kwa ajili ya usalama wa Penny. Nina taaluma ya kuweza kuchunguza na kupata muuaji, lakini nitatumia kila mbinu ili kuweza kufanikisha swala hili. I must dig deeper. Akimaanisha kwamba inabidi nichimbe zaidi, akawaza Elibariki jaji. Ni saa 3 za usiku. Chupa ya mvinyo iliendelea kushuka taratibu toka aliporudi nyumbani. Jaji Elibariki alikuwa amejifungia chumbani kwake akiendelea kupata mvinyo huku akitazama mpira katika runinga kubwa iliyokuwa humo chumbani. Kazi kubwa ambayo aliyokuwa nayo usiku huu ni kupokea simu kutoka kwa watu mbalimbali, marafiki zake waliokuwa wanampongeza kwa hukumu ile ya kihistoria. Wakati akiongea na mmoja kati ya rafiki zake, simu nyingine ikaita, akatazama mpigaji alikuwa ni baba mkwe wake, Profesa Joshua Joakim, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi imeanza, akawaza na kumuomba samahani yule rafiki yake ambaye alikuwa akiongea naye na kuichukua simu ile ambayo ilikuwa ikiita, akabonyeza kitufe cha kupokelea na kupokea. Halo mzee, akasema Jaji Elibariki. Zikapita kama sekunde kadhaa, akasikia sauti ya rais. Haikuwa ile sauti yake aliyozoea kuisikia. Halo mheshimiwa jaji, habari za jioni. Habari nzuri mheshimiwa rais, pole na majukumu. Asante sana kijana wangu. Nimekusha poa, akasema mheshimiwa rais. Alafu kimya kifupi kikapita, rais akavunja ukimya. Elibariki, nimekupigia simu, kuna jambo nataka tuongee. Ndio, nakusikiliza mzee. Naomba kwanza nikupongeze kwa kuimaliza kesi ngumu ambayo ilikuwa imevuta hisia za watu wengi sana. Pamoja na pongezi hizo, naomba niwe wazi kwako kwamba sijafurahishwa hata kidogo na maamuzi ambayo uliyofanya. Toka awali nilikuomba ufanye kila liwezekanalo ili shemeji yako Anna aweze kupunguza machungu ya kifo cha mpenzi wake Edison. Alimpenda sana Edison, alikuwa na ndoto nyingi sana siku za usoni. Sina maana ya kudharau maamuzi yako kama jaji, lakini kitendo cha kumwacha huru muuaji wa mpenzi wa mwanangu kimenifadhaisha sana mimi na familia yangu kwa ujumla. Elibariki, umemuoa mwanangu, kwa hiyo na kuhesabu nawe kama ni sehemu ya familia yangu. Kama mwanangu ulitakiwa kusimama upande wa familia yako na kumwadhibu muuaji, lakini pamoja na ushahidi wote ambao umewasilishwa mahakamani bado umepuuza na kumwachia huru yule msichana. Naomba tufahamu kwamba maamuzi haya yamenifadhaisha sana mimi na familia yangu kwa ujumla. Ni hayo tuliokuwa nataka kukuambia kwa usiku. Kwa heri jaji, akasema mheshimiwa rais na kukata simu. Jaji Elibariki alihisi kijasho kimchuruzika, akainua glasi yake ya mvinyo na kunywa fundo kubwa kweli kweli. Nilijua tu lazima mambo kama haya yangejitokeza, kwani rais na familia yake walitegemea kwamba ningefanya kama walivyokuwa wananishinikiza wao kwamba nimpatie Penny adhabu kali sana. Kwa maamuzi ya kumwachia huru, nimekwisha tangaza vita na familia hii na nina hakika kabisa kwamba maisha yangu yatakuwa magumu sana kuanzia sasa hivi. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, siyajuti maamuzi yangu. Nimetenda haki na siku zote nitasimama katika haki. Nitatenda haki bila kujali uwezo wa mtu na sintokubali kufanya kazi yangu mimi kwa shinikizo kutoka kwa mtu yoyote yule. Sio rais wa nchi wala mtu yoyote atakayenishinikiza nifanye kazi kwa matakwa yake. Nafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi, akawaza Jaji Elibariki akiwa na hasira na kunywa tena fundo jingine refu kweli kweli. Ndio maana nataka nifanye uchunguzi ili kuweza kumbaini muuaji wa Edison. Hapo ndipo nitakapoweza kuadhilishia kwamba maamuzi yangu ya kumwachia Penny yalikuwa yako sahihi kabisa. Nisipofanya hivyo nitajiweka mahali pabaya sana, hata Penny mwenyewe maisha yake hayatakuwa na amani na salama. Lazima watamuandama tu. Akiwa bado katika mawazo, mlango ulifunguliwa, kaingia mke wake Flaviana. Bila kumsalimu mume wake akajitupa kitandani. Alionekana mchovu sana na usoni alionekana ni mwenye hasira kweli kweli. Baada ya dakika kama 5 hivi za ukimya mle chumbani, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kwao, Elibariki akaamua kuvunja ukimya na kumuuliza mke wake, umechelewa wapi? Nilikuwa nyumbani kwa baba nikilia na familia yangu, akajibu Flaviana kwa sauti ya ukali. Kwa nini hukunitaarifu kama utachelewa ili nisiwe na wasiwasi kuhusu usalama wako? Flaviana akacheka kidogo kicheko cha dharau na kusema, sikuona umuhimu wa kukutaarifu. Jibu lile likamshtua sana Jaji Elibariki. Hata siku moja mke wake hakuwahi kabisa kumjibu jeuli kama ile. Hukuona umuhimu wa kunitaarifu mara uliko? Tabia hiyo imeanza lini? Akauliza Elibariki. Ndio, sikuona umuhimu huo. Flaviana, hebu naomba uwe makini na kauli zako. Mimi ni mume wako na lazima nijue kila kitu ambacho unachokifanya. Mimi nina maadui wengi sana, nitajuaje kama umedhurika huko njiani? Nimekaa hapa mawazo tele nikiwa nawazia usalama wako, akasema Jaji Eli.
Kwa maana hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi ni wa muhimu kwako? Akauliza Flaviana. Maswali gani ambayo unauliza Flaviana? You are my wife and you are important to me. Akimaanisha kwamba ni mke wangu na ni wa muhimu sana kwangu. Save your breath, Eli. I'm not important to you at all. I mean nothing to you. Akimaanisha kwamba hebu tunza pumzi yako bana. Mimi sio wa muhimu kwako na sina maana yote kwako. Una hakika na hayo ambayo unayasema? Akauliza Eli. Ningekuwa ni wa thamani kwako basi ungeweza kuthamini hata familia yangu pia. Na usingefanya maamuzi kama uliyofanya leo. Sikutegemea kabisa kama ungemwachia huru yule kahaba. How could you let her go? Eh? Akimaanisha ulimwachaje kaenda? Kahaba yule alimuua Edison na kuna kila ushahidi wa kutosha ulikuwepo kumtia hatiani, lakini kwa makusudi kabisa umeamua kumwachia huru. You have broken my sister's heart and mine as well. I'm disappointed, very disappointed. Akimaanisha kwamba umevunja moyo wa dadangu, mdogo wangu, na mimi pia umenivunja hivyo hivyo, lakini yani nimekata tamaa sana, yani nimekatishwa tamaa na wewe. Akasema Flaviana kwa hasira. Elibariki akanywa fundo kubwa la mvinyo halafu akazima runinga na kumgeukia mkewe. Flaviana, naomba ni mwanzo na mwisho wewe na familia yako kuniingilia kazi yangu. Mimi ndiye ambaye ninayehukumu na si mtu mwingine. Kwa mantikio basi, hakuna anayeweza kunishinikiza mimi nifanye anavyotaka yeye. Si wewe wala babako wala mtu yoyote yule anayeweza kunifundisha namna ya kuweza kufanya kazi yangu. Alafu naomba iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho kumuita Penny kahaba. She is a respectable woman and you will have to respect her. Akimaanisha kwamba ni mwanamke mwenye heshima zake na unatakiwa umheshimu. Akasema kwa ukali Jaji Elibariki. Huwezi kunizuia kuongea Eli. Nitaongea chochote ninachotaka na hutanifanya kitu. That woman is just a prostitute. Akimaanisha kwamba mwanamke ni kahaba tu. Nashangaa unavyosimama na kumtetea kwa nguvu. Who is she to you? Akimaanisha nani yako? Akauliza Flaviana. Maneno yale ya mke wake yakamuumiza sana Jaji Elibariki, akamsogelea mkewe. Flaviana, nakupa onyo la mwisho. Tafadhali sana naomba usisubutu kunijibu namna hiyo. Usinitishe Elibariki. Huwezi kabisa kunifanya lolote wewe. Flaviana akaongea kwa ukali na kwa kujiamini. Elibariki akamshika shingoni kwa hasira sana. I married you because I love you and not because you are a president's daughter. So don't dare to disrespect me again. If you do that again, I will forget that your father is a president and I will break your neck. Akimaanisha hivi, nilikuwa wewe kwa sababu nakupenda na sio kwa sababu mtoto wa rais. Kwa hiyo usithubutu kunivunjia heshima tena. Kama ukifanya hivyo nitasahau kwamba ni mtoto wa rais na nitavunja shingo yako. Akasema Elibariki kwa hasira na kutoka mle chumbani. Pamoja na ujasiri wote huo aliokuwa nao Flaviana, akajikuta akiogopa ghafla, kwani hakuwahi kabisa kumuona mumewe akiwa amekasirika namna ile. What a stupid husband. Akimaanisha kwamba mimi mjinga kiasi gani. Akasema kwa sauti ndogo Flaviana baada ya Eli kutoka mle chumbani. Sijawahi kudharauliwa kama nilivyodharauliwa na Flaviana leo. Lakini nilijua tu mambo kama haya lazima yatakuja. Ninachopaswa kufanya ni kukabiliana nayo tu. Huu ni mwanzo tu, mengi yatakuja makubwa zaidi haya. Akawaza Jaji Elibariki akiwa amekaa sebleni, amefura kwa hasira kweli kweli. Ilipata saa 4:13 za usiku kwa mujibu wa saa kubwa ya ukutani. Hali ya chumba ikiwa ni ya ubaridi uliokuwa umetokana na kipoza hewa, huku kukiwa na mwanga hafifu na mziki laini kabisa kwa mbali. Msichana mrembo PENIELA alikuwa amejilaza kitandani baada ya kusota gerezani kwa takriban mwaka mzima. Hatimaye leo hii kama ndoto eti amerejea tena katika chumba chake. Kwa muda wa masaa mawili sasa amekuwa simuni akiongea na wakili wake Jason Patrick. Penny, muda umekwenda sana, nadhani kwamba ni wakati sasa kuweza kukuacha upumzike. Siku ya leo ilikuwa ndefu sana, akasema Jason. Oh, come on Jason. Unaweza kwamba naweza kupata usingizi leo? Siwezi kabisa kupata usingizi kwa fulani niliyokuwa nao. Na pili, bado niko katika mshtuko sana. Bado siamini kama ni kweli niko huru. Itanichukua siku kadhaa ili niamini kabisa kama kweli niko huru. Akasema Penny. Jason akacheka kidogo na kusema, Penny, amini kwamba kesi imekwisha na uko huru. Mahakama imekukuta huna hatia na imekuachia huru. Nakubaliana na wewe Jason, lakini kwa upande mwingine bado nina wasiwasi sana na maisha yangu. Sina hakika kama eti maisha yangu yatakuwa sawa tena. Kwa nini nasema hivyo Penny? Nimeshinda watu wakubwa ambao waliotaka kuniangamiza. Naamini jambo hili halitaishia hapa. Wataendelea kuniandama tu siku kucha hadi wahakikishe kwamba wametimiza lengo lao. Ana mtoto wa rais aliapa kwamba ataniangamiza, na ndio maana umeshuhudia nguvu kubwa iliyokuwa inatumika katika kuhakikisha kwamba nafungwa gerezani. Uliona wewe mwenyewe ushahidi mzito uliokuwa unatolewa mahakamani, lakini pamoja na jitihada zao zote mahakama imeniachia huru. Nina hakika mapambano yetu hayataishia hapo tu. Nitaendelea kuandamwa kokote nitakakokwenda. My life will be a living hell. Akimaanisha kwamba maisha yangu yatakuwa ni kuzimu inayoishi. Nashukuru kama umelifahamu hilo. Kitu cha msingi ambacho nitakiwa kufanya kwa sasa ni kujiweka mbali kabisa na mambo yote yale yanaweza kuwafanya wapate sababu ya kuweza kufanya lolote ile juu yako. Najua Watatumia uwezo wao kuweza kuyafanya maisha yako ya magumu, lakini usihofu wala usiogope. Mimi niko pamoja na wewe siku zote. Vita hii hapa ni yetu na tutaishinda sote, akasema Jason. Sijui ni kushukuruje Jason kwa msaada wako mkubwa sana. Hata nikikulipa mamilioni ya pesa hataweza kabisa kufikia ukubwa wa msaada ambao umenisaidia. Dunia nzima ilinitenga baada ya kuaminishwa kwamba mimi ni muuaji, lakini wewe peke yako ndiye ambaye ulikuwa umeniamini kwamba sikutenda kosa lile na ukasimama pamoja na mimi. Asante sana Jason, akasema Penny, na kwa mbali machozi yakamlenga akikumbuka namna Jason alivyokuwa anampigania hadi akawa huru. Penny, toka siku ya kwanza kabisa nilipokuwa nimekuona machoni, niliamini kabisa kwamba hukutenda kosa hilo, na ndio maana nimepambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba binti malaika asiyekuwa na hatia anaachiwa huru. Hata hivyo yameshapita, na ninachokuomba uyasahau yote na tuangalie mambo ya mbele. Tutakiwa kuangalia nini ambacho kitakachofuata baada ya wewe kuwa huru. Tutakaa pamoja na kuangalia namna gani tutakavyofanya ili uweze kujiweka vizuri kiuchumi. Mwaka mzima uliokaa gerezani najua kabisa mambo yako mengi sana yameumba, lakini usihofu, niko pamoja na wewe. Nitakusaidia hadi hapo utakapokuwa umeweza kusimama tena. Oh Jason, you're so sweet. Asante sana kwa kujitolea kunisaidia, lakini naomba kwa hili niseme hapana. Jason, umenipigania mpaka nimekuwa huru. Sitaki niendelee kuwa mzigo kwako, akasema Penny. Penny, tafadhali usirudie tena kutamka hilo neno eti wewe ni mzigo kwangu. Najiona kwamba ni mwenye bahati sana kuwa na rafiki kama wewe. Zaidi ya yote, wewe bado ni jukumu langu. Kukusaidia kushinda kesi bado haitoshi, lazima tuhakikishe kwamba umeweza kujiimarisha kiuchumi. Pesa ni vitu vya kupita tu, kwa hiyo naomba tu kubali nikusaidie Penny, akasema Jason. Penny akacheka kidogo na kusema, Jason, siku zote hutaki kushindwaga wewe. Okay, tutakaa na kuliongelea swala hili. Asante sana Penny. Pumzika sasa, tutaonana kesho. Akasema Jason, wakaagana na kukata simu. Afu sasa tutaweza kulala usingizi. Yaani kesi ya Penny ilivyokuwa ikininyima usingizi aisee. Kesi yenyewe imekwisha, akawaza Jason. Nitamsaidia kwa kadri niwezavyo hadi nihakikishe kwamba amerejea katika maisha yake ya awali. Uchumi wake umeyumba sana baada ya kukaa mwaka mzima gerezani. Bado Penny anahitaji sana msaada wangu, akawaza, alafu akashtuka baada ya kukumbuka kitu. Kuna kitu nimekuwa najiuliza sana kuhusu Penny. Toka nimemfahamu sijawahi kabisa kuona ndugu zake wala wazazi wake. Mwaka mzima nimehangaika naye katika kesi na sijawahi kabisa kumwona ndugu yake yoyote, wala hajawahi kabisa kutamka lolote kuhusu ndugu zake. Jambo hili linanifanya nijiulize maswali mengi sana kuhusiana na maisha yake. Je, hana ndugu? Kama anao wako wapi? Kwa nini walimwacha wakati wa kipindi kigumu alichokuwa nacho? Nadhani nahitaji sana kumfahamu Penny kwa undani zaidi. Kuna mambo mengi sana kuhusu yeye ambayo nahitaji kuyafahamu, akawaza mtaalamu Jason. Jaji Elibariki aliamka asubuhi na mapema na kufanya mazoezi ya viungo kama ilivyo kawaida yake, alafu akajiandaa kwa ajili ya siku hiyo na kuondoka akimwacha mkewe Flaviana akiwa bado amelala. Hakuweza kupata usingizi usiku kutokana na kichwa chake kuwa na mawazo mengi sana. Siamini kama mimi na Flaviana tumefikia hatua hii. Dharau zake zimezidi. Dharau alizoonyesha jana zimevuka mipaka. Nadhani kwamba kinachompa kiburi na kumfanya awe na dharau ni kwa kuwa tu ni mtoto wa rais. Babake ndiye aliyeniteua mimi kuwa jaji. Kwa kigezo hicho walitegemea kwamba wanitumie watakavyo. Hapana. Siwezi kubaliana kutumika mimi. Nimekwisha vumilia mambo mengi sana toka kwa Flaviana na sasa hivi nadhani kwamba imetosha. Nijitahidi kuweza kuvumilia ili kuweza kuinusuru ndoa yetu, lakini kwa sasa hivi litakalotokea na litokee tu. Kuna mambo mawili ambayo nataka kuyafanya. Moja ni kutafuta nani muuaji wa Edison. Pili ni kuanza maandalizi ya maisha mapya kabisa, kwani nina hakika kabisa kwamba mwafaka kati yangu na Flaviana hautapatikana. Akawaza Jaji Elibariki wakati akikata kona kuingia Mandarin Hoteli kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Alihudumiwa haraka haraka na wakati akaendelea kupata kifungua kinywa akachukua simu yake na kumpigia rafiki yake Stanley. Hello Stanley, habari za asubuhi. Habari za asubuhi nzuri jaji. Nimeshtuka kidogo kwa simu ya asubuhi asubuhi ya namna hii, akasema Stanley. Stanley, nimekupigia na kuomba msaada wako. Na kusikiliza jaji. Kuna yule wakili wa yule msichana PENIELA ambaye kesi yake imekwisha jana akaachiwa huru. Anaitwa Jason Patrick. Unaweza ukanisaidia namna ya kuweza kupata mawasiliano yake? Au sio, nitakupatia mawasiliano yake ndani ya nusu saa tu, akajibu Stanley na kukata simu. Jaji Elibariki akavuta pumzi ndefu na kuwaza. Mzee Jason ni sehemu nzuri kabisa ya kuanzia uchunguzi wangu. Yeye ni wakili wa Penny na hakika kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo anayafahamu kuhusiana na maisha ya Penny. Naweza kupata kitu kutoka kwake kitakachoweza kunisaidia katika uchunguzi wangu. Nitapenda vile vile nionane na PENIELA ana kwa ana, lakini makutano yetu yawe ni katika sehemu ya siri sana. Sitaki nionekane kwamba nikiwa naongea naye watu wanaweza wakahisi vibaya kwamba pengine nilikuwa nimefanya makusudi kumwachia kwa kuwa nina mahusiano naye fulani hivi. Akawaza Jaji Elibariki na kutabasamu baada ya kumkumbuka Penny.
Penny ni msichana mrembo sana aliyebarikiwa uzuri wa aina yake. Ningefanya kosa kubwa sana kama ningemfunga gerezani msichana kama yule. Akawaza Jaji Elibariki, halafu akamaliza kupata kifungua kinywa na kuondoka kuelekea ofisini kwake. Clara, sihitaji kuonana na mtu yeyote siku ya leo. Akampa maelekezo katibu muktasi wake kisha akaingia ofisini kwake. Hakutaka kufanya kazi yoyote siku ya leo. Kichwa chake kilikuwa na mawazo moja tu, kumtafuta muuaji wa Edison. Sina hakika kama nitampata muuaji wa Edison, lakini nitajitahidi tu kwa kila linalowezekana hadi nimpate. Si kazi rahisi na ni hatari sana, lakini sina namna nyingine, lazima niifanye tu. Akawaza Jaji Elibariki, na mara simu yake ikaita. Alikuwa ni rafiki yake Stanley. Hello Stanley, akasema Jaji Elibariki. Jaji, tayari nimekwisha pata mawasiliano ya Jason Patrick na nitakutumia sasa hivi katika ujumbe mfupi. Akasema Stanley, na baada ya dakika moja tu ujumbe mfupi ukaingia katika simu ya Elibariki ukiwa na mawasiliano ya Jason kuanzia namba za simu, barua pepe na kadhalika. Jaji Elibariki akashusha pumzi na kuziandika namba za simu za Jason, alafu akapiga. Hello, ikasema sauti upande wa pili baada ya kupokea. Hello, naongea na wakili Jason Patrick? Ya, ndio mimi. Nani mwenzangu? Jaji Elibariki hapa. Jaji Elibariki? Jason akashangaa, hakuwa ametegemea hata siku moja Jaji Elibariki angempigia simu, kwani hawakuwa na mahusiano yoyote zaidi ya kukutana mahakamani. Ndio Jason, ni mimi Elibariki hapa. Nafurahi kupata simu yako Jaji Elibariki. Nikusaidie nini ndugu? Jason, na shida, nahitaji kuonana. Shida gani hiyo? Hatuwezi kuzungumza katika simu kwa sababu leo ina mizunguko mingi sana. Ni jambo ambalo hatuwezi kabisa kuliongea simuni Jason, akasema Elibariki. Jason akafikiri kidogo na kuuliza, what is that about? Akimaanisha kwamba linahusu nini? It is about Penny. Akimaanisha kwamba linamhusu Penny, akajibu Jaji Elibariki. Jason akafikiria kidogo na kusema, okay mheshimiwa, tuonane wapi? Tukutane Mandarin Hotel saa 5 asubuhi, nitakuwa niko juu ghorofani. Akasema jaji. Okay jaji, nitajitahidi sana kufika kwa wakati, akasema Jason na kukata simu. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Baada ya kuonana na Jason nitajua nini cha kufanya, akawaza Jaji Elibariki. Basi bwana, saa 5:07 Jason akawasili Mandarin Hotel, akaegesha gari lake na kushuka, akapanda hadi sehemu ya juu kabisa alikoelekezwa na Jaji Elibariki ambaye tayari alikwisha wasili kitambo sana. Halo Jason, karibu sana, akasema Jaji Elibariki na kumkaribisha Jason. Asante sana mheshimiwa jaji, akasema Jason na kuvuta kiti. Mhudumu hakuchelewa akafika na kumhudumia kinywaji. Jason, samahani sana kwa kukuharibia ratiba zako, najua kwamba wewe ni mtu mwenye shughuli nyingi sana. Akaanzisha mazungumzo Jaji Elibariki. Usijali mheshimiwa, najua kwamba usingefanya hivyo kama usingelikuwa na jambo la msingi. Hata hivyo nakushukuru sana kukutana na wewe ana kwa ana. Tumekuwa tukikutana tu katika kesi mahakamani. Akasema Jason. Ni kweli Jason, kuna jambo la msingi ambalo linifanya nilazimike tu kukuita hapa. Hata mimi kwa upande wangu nafurahi pia kukutana na wewe. Ulifurahisha sana namna jinsi ambavyo ulikuwa unasimamia kesi ya Penny. Katika maisha yangu ndani ya sheria sijawahi kabisa kukutana na wakili mahiri kama wewe. You are the best Jason. Hongera sana. Akasema Jaji Elibariki na wote wakaangua kicheko. Asante sana kwa pongezi mheshimiwa. Hata mimi pia vile vile napenda nikupongeze kwa namna jinsi ulivyoendesha kesi ile na hukumu ya haki kabisa uliyoitoa. Hukumu ile imedhihirisha kwamba mahakama iko kwa ajili ya kuweza kutoa haki bila kujali cheo cha mtu, uwezo, rangi au mahala anakotokea. Nakupongeza sana mheshimiwa, akasema Jason, wakainuka na kushikana mikono. Asante sana Jason. Nilitoa hukumu ile kutokana na namna jinsi ambavyo ulivyoweza kuthibitishia mahakama kwamba Penny hakutenda lile kosa. Upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi mwingi sana ambao ungeweza kumtia hatiani Penny, lakini uameli wako uliweza kabisa kufanya ushahidi ule ukose nguvu na hivyo Penny akaachiwa huru. Akasema Jaji Elibariki, alafu kikapita kimya kifupi kisha akasema, Jason, kuna jambo ambalo nimekuitia hapa linalohusiana na PENIELA. Akasema jaji na kukaa kimya kidogo alafu akaendelea. Katika kesi ambayo iliyomalizika kulikuwa kuna nguvu kubwa sana ambayo ilikuwa inatumika kuhakikisha kwamba Penny anakutwa na hatia ya mauaji. Lakini toka ndani ya moyo wangu mimi niliamini kabisa kwamba Penny hakutenda kosa lile, akasema jaji. Nashukuru jaji kwa kulitambua hilo. Nadhani kwamba ni mimi na wewe pekee ambao tunaweza kuamini kwamba Penny hakuua, akasema Jason. Kweli kabisa Jason. Wengi wanaamini kwamba Penny alimuua Edison kutokana na mazingira yenyewe jinsi ya tukio lilivyokuwa. Lakini mwisho wa yote ukweli utabaki pale pale kwamba Penny hakuua. Lakini kuna swali ambalo nimekuwa nikijiuliza bila jawabu na ambalo limenifanya nikuite hapa asubuhi hapa. Je, kama Penny hakuua, nani basi alimuua Edison? Kimya cha dakika mbili kikapita, kila mmoja akafikiria, alafu Jason akasema, Jaji Elibariki, swali hilo ni gumu mno. Hata mimi nimekuwa nikijiuliza swali kama hilo, je, nani ambaye alimuua Edison na kesi akaangushiwa Penny? Lakini nimekosa majibu aisee. Jason, ukweli ni kwamba Penny yuko huru lakini hayuko salama, na hata sisi ambao tumefanikisha yeye kuwa huru Bado hatuko salama pia. Kuna jambo ambalo nahisi kabisa kwamba litakuwa liko nyuma ya mauaji yale, na ndio maana nikakuita hapa ili tuweze kujadili kwa pamoja, tushirikiane kuweza kumpata muuaji wa Edison. Ni hilo tu ambalo litakalomhakikishia usalama Penny na sisi sote. Bila kumpata muuaji, sikufichi, maisha ya Penny yatakuwa kwa hatarini sana. Nakubaliana na wewe jaji. Hata yeye mwenyewe amekwisha anza kuhisi kwamba maisha yake hayatakuwa na amani, kwani alikuwa ameahidiwa na mtoto wa rais kwamba lazima atamfanya maisha yake yawe magumu sana. Jaji Elibariki akatabasamu kidogo na kusema, hayo ni mambo ya kawaida tu kwa wanawake, kwani inasemekana Edison alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Anna, mtoto wa rais, kabla ya kuanza mahusiano na PENIELA. Kwa hiyo vitisho kama hivyo ni vya kawaida sana. Tunachohitaji sisi ni kumtafuta muuaji halisi wa Edison. Jason, umekuwa ni wakili wa Penny na ninatumai kabisa kuna mambo mengi sana ambayo amekueleza. Je, hajawahi kukueleza chochote kile kwamba anahisi nani ambaye anaweza kuwa ni muuaji wa Edison? Hapana mheshimiwa jaji. Penny hajawahi kabisa kueleza chochote kile kuhusiana na nani ambaye anahisi kwamba anaweza kuwa ni muuaji wa Edison. Maelezo alikuwa ananipa mimi siku zote ndio yale ambayo aliyokuwa anatoa mahakamani kwamba alimkuta Edison ameanguka, ametapakaa damu kifuani pake, kulikuwa kuna bastola, na kwa taharuki ambayo alikuwa nayo alijikuta akiishika ile bastola bila kujua kwamba inaweza kumtia hatiani, kwani alama zake za vidole zikawa zimebakia katika ile bastola na ikasadikika moja kwa moja kwamba yeye ndiye aliyemuuaji. Mpaka leo hii hafahamu nani aliyemuua Edison, akasema Jason. Jason, namwamini Penny. Inawezekana ni kweli kabisa afahamu ni nani muuaji wa Edison, lakini naomba mimi na wewe tushirikiane tufanye uchunguzi wetu na tumpate muuaji. Hiyo ndio itakuwa ni salama ya Penny na sisi sote. Toka nimeingia katika sheria sijai kabisa kukutana na kesi ambayo nguvu kubwa imetumika ili kuhakikisha kwamba mshtakiwa anapatikana na hatia kama hii. Hii inanishawishi kuweza kuchimba kwa undani zaidi kuhusiana na kifo cha Edison. Nakubaliana na wewe jaji. Niko tayari kabisa kuungana na wewe ili kuweza kufanya uchunguzi na kumpata muuaji, japokuwa si swala rahisi na ni la hatari kubwa sana. Je, unashauri kwamba tufanye nini? Asante sana Jason kwa kuweza kukubali. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka unisaidie, nahitaji kuongea na PENIELA. Ana kwa ana, lakini katika sehemu yenye usiri sana. Sitaki kuonekana watu niko naye, kwani wataanza kuongea mambo mengine kabisa. Sawa jaji, nimekuelewa. Nitaongea na PENIELA na kumwomba akutane na wewe, kisha nitapanga mahala ambako mtakutana na kuongea. Wakati akina Jason wakiwa katika mazungumzo hotelini juu ya kumpata muuaji wa Edison, Penny alikuwa amekaa sebuleni kwake akitazama runinga. Hakujisikia kutoka siku hii. Alitaka kubaki ndani tu kupumzika baada ya mwaka mzima kusota gereza. Akiwa amejilaza sofani, kengele ya mlangoni ikalia, kainuka na kuchungulia nje kupitia dirishani na kukutana na sura ambayo ilimshtua sana. Alihisi mwili ukimtetemeka kwa uoga. Ivan, akasema Penny kwa sauti ndogo, bado mwili uliendelea kumtetemeka. Aliogopa sana. Kengele ya mlangoni kaendelea kulia, kavuta pumzi ndefu na kwenda kufungua mlango. Mtu mmoja mwembamba mrefu aliyevaa suti nzuri nyeusi na miwani mieusi alikuwa amesimama mlangoni akiwa yuko ndani ya tabasamu. Mkononi alikuwa ameshika lundo la maua mazuri sana. Wakatazamana kwa sekunde kadhaa. Welcome back Penny. I missed you so much. Even after a year in a prison you still a plate as you used to be. Akimaanisha kwamba karibu tena Penny. Nilikukumbuka sana. Hata kwa kukaa mwaka mmoja gerezani lakini bado ni mzuri tu kama ilivyokuwa. Akasema yule mtu. Penny hakuonekanika kujali alichokiongea Ivan, akamuuliza kwa ukali, What are you doing here? Akimaanisha unafanya nini hapa? Oh Penny, bado hujaacha machachari yako bana tu. Akasema Ivan huko akiendelea kutabasamu. Ivan, sema kilichokuita tafadhali na uondoke mara moja. I don't want to see you here. Akamaanisha kwamba sitaki kuona hapa. Akasema Penny kwa sauti iliyoonyesha kwamba hakuwa na masihara hata kidogo. Au nikaribisha tena ni Penny? Hatujaonana kwa muda mrefu. Akasema Ivan. Ivan, tafadhali hebu nakuomba sema kilichokuleta na uondoke. Akasema Penny. Ivan akatabasamu na kusema okay Penny, nimetumwa nikuletee mzigo huu. Nani kakutuma? Ivan hakujibu kitu, akampa Penny ule mzigo wa maua. Penny akapokea na kuangalia kwa hasira sana. Kwa heri Penny, nimefurahi kukuona tena. Akasema Ivan na kuanza kupiga hatua kuondoka. Ivan, please don't come back here again. Akamaanisha kwamba tafadhali usirudi tena hapa. Akasema Penny, lakini Ivan hakugeuka, akaingia zake katika gari lake na kuondoka, akamwacha Penny bado amesimama mlangoni. Baada ya Ivan kuondoka, Penny akafunga mlango na kuyatupa yale maua mezani. Akaangalia na kusema kwa sauti ndogo, After one year in prison, leo ndio ananikumbuka mbazazi mkubwa yule. Akimaanisha kama baada ya mwaka mzima gerezani leo ndo ananikumbuka. Toka ndani ya maua yale kikaanguka kikadi kidogo hivi chenye maandishi welcome back. Akiwa bado amesimama kitafakari, mara simu ya mezani kaita, kaenda kuipokea. Hello, akasema Penny. Hello Penny, ikasema sauti upande wa pili ambayo Penny aliitambua. Kikapita kimya kifupi. What do you want from me? Akauliza Penny kwamba unataka nini kutoka kwangu. Is that how you say hello to the love of your life?
Akimaanisha kwamba hivyo ndivyo unavyosema halo kwa mpenzi wako wa maisha? Akauliza mtu yule. Niambie tafadhali, ni kitu gani unakitaka kutoka kwangu? Akauliza Penny. Penny, naomba kwanza nikupe pole nyingi kwa masaibu makubwa yaliyokuwa yamekupata, lakini vile vile napenda kukaribisha na uraiani. Tatu, leo jioni nataka kukutana na wewe kwa chakula. Nitamtuma dereva aje akuchukue hapo saa 1:30 za jioni. Akasema yule mtu na kukata simu. Penny akabaki amesimama ameushikilia tu mkono wa simu. Alizama katika mawazo, akiwa bado amesimama akiwaza, mara kengele mlangoni kalia na kumshtua sana. Haraka haraka akakusanya yale maua na kuyafungia kabatini, alafu akaenda kufungua mlango. Alikutana na wakili Jason. Jason, akasema Penny kwa mshangao kidogo, kwani hakuwa anategemea kama Jason angefika kwake mida ile. Hi Penny. Hi Jason, akasema Penny na kumkaribisha Jason ndani. Utanisamehe Penny, nimekuja bila taarifa. Bila samani Jason, hapa ni nyumbani kwako na una ruhusa ya kuja muda wowote na unakaribishwa bila hata kubisha hodi. Akasema Penny na kumfanya Jason atabasamu. Asante sana Penny. Jason, unatumia kinywaji gani? Asante Penny, lakini kwa sasa hivi sihitaji kinywaji chochote kile. Nimepita tu kutokana na suala la dharura ambalo jitokeza asubuhi ya leo. Dharura gani hiyo? Kuna tatizo? Akauliza Penny kwa wasiwasi. Jaji Elibariki alinipigia simu asubuhi akataka kwamba nionane naye. Jaji Elibariki? Penny akashangaa, ndio. Kuna tatizo gani tena? Akauliza Penny. Kuna swala nyeti ambalo alikuwa ameniitia. Swala gani hilo? Alitaka tumtafute muuaji wa Edison. Muuaji wa Edison? Penny akazidi kushangaa sana. Ndio Penny. Jaji Elibariki amekuwa akijiuliza maswali ambalo hata mimi penyewe nimekuwa nikijiuliza sana bila kupata majibu, kwamba nani alimuua Edison. Wote tunahakika kabisa kwamba hukuua, lakini sasa nani ambaye alimuua? Tunahitaji kuweza kufanya uchunguzi na kulibaini hilo swala. Penny akamtazama Jason kwa sekunde kadhaa na kusema, Jason, siwezi kupingana na mawazo yako wala Jaji Elibariki, kwani hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza swali kama hilo hilo bila kupata jibu, lakini kesi imekwisha na mahakama haijanikuta na hatia. Ni kazi ya vyombo vya dola sasa kuweza kufanya uchunguzi na kubaini ni nani muuaji wa Edison. Nadhani kwamba katika swala hili hebu tuviachie vyombo vya uchunguzi viweze kufanya kazi yake. Akasema Penny. Nakubaliana na wewe Penny kwamba mahakama haijakukuta na hatia na ndio maana ikakuachia huru, lakini naomba nikuweke wazi kwamba hauko salama. Kulikuwa na nguvu kubwa ambayo ilikuwa inataka kuhakikisha kwamba unakutwa na hatia, lakini hilo likashindikana. Ni hilo ndilo lilomshangaza Jaji Elibariki na kumfanya atake kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio lile na kumbaini muuaji halisi wa Edison. Watu waliofanya kila jitihada kuhakikisha kwamba unakutwa na hatia ya mauaji watakuandama usiku na mchana hadi wahakikishe kwamba wamekuangusha baada ya kushindwa mahakamani. Kwa upande wangu, nimekubaliana kabisa na Jaji Elibariki kwamba kuna ulazima wa kufanya uchunguzi wa siri na kumpata muuaji. Hiyo ndio itakuwa ni salama kwako na kwetu pia. Akasema Jason. Penny akasema, Jason, nakubaliana na wewe kwa kila kitu na nakushukuru, lakini kuhusu hili sina hakika kama lina umuhimu mkubwa sana kwa sasa. Kuhusiana na maisha yangu usihofu kabisa. I will be fine. No Penny, you are not fine and you will never be fine hadi hapo tutakapokuwa tumemjua muuaji halisi wa Edison ni nani. Akimaanisha kwamba hauko sawa na hutakuja kuwa sawa. Please Penny, let us do this for you. Akimaanisha kwamba tuachie tufanye hili kwa ajili yako. This is for your own safety. Akimaanisha kwamba hili kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Akasema Jason. Penny kainama akafikiria kwa muda na kusema, Jason, naongea kwa sababu najitahidi sana kwa kila niwezalo kuweza kuifuta kumbukumbu ya Edison kichwani mwangu. Sitaki tena kujihusisha na mambo yote yale ambayo yanahusiana na Edison. He is gone for good and I have to forget him. Akimaanisha kwamba ameondoka kwa wema na natakiwa nimsahau. Penny, nalielewa hilo, lakini hautaweza kuifuta kumbukumbu hiyo kichwani mwako bila kumpata muuaji wa Edison. Utakuwa unajua swali hili mara kwa mara na hautakuwa na amani. Jason, this isn't an easy thing. Akamaanisha kwamba si jambo rahisi, ni jambo zito sana na la hatari kubwa sana. How are you going to do it? Mtalifanyaje? Ni kweli si jambo jepesi hata kidogo, na sisi wanasheria hatuna utaalamu wa kuweza kufanya uchunguzi wa jambo kubwa kama hili, lakini tukiunganisha nguvu zetu sote watatu tunaweza kabisa kufanikiwa. Penny akanyamaza akafikiria na kusema, sina kipingamizi hata kidogo kuhusiana na swala hili, japokuwa sikuwa nataka kujihusisha katika kitu chochote kile kinachohusiana na Edison, lakini wewe ndiye ambaye mwanasheria wangu, naamini kabisa kwamba umeona umuhimu wa jambo hili. Kwa hivyo naahidi kutoa ushirikiano wangu. Asante sana kwa kukubali Penny. Kwa kuanzia, Jaji Elibariki anahitaji kuonana na wewe ana kwa ana kwa maongezi. Kuhusu nini? Ni kuhusiana na swala hili. Kuna mambo ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwako kabla ya kuweza kuangalia kwamba tunafanya nini tena. Lini anahitaji kuonana na mimi? Ni jioni ya leo. Tayari nimekwisha andaa chumba Moniz 5 Star Hotel ambako ndiko mtakapokutania. Jaji Elibariki alikuwa anataka makutano yenu yawe ni asiri kubwa sana bila ya mtu yeyote kuweza kufahamu. Penny akainama akazama katika mawazo. Alikumbuka jioni ana ahadi ya kuonana na mtu kwa chakula cha jioni.
Mambo yanaingiliana. Watu wawili wote wanataka kuonana na mimi usiku wa leo. Yule na nani? Akajiuliza Penny. Lakini ngoja nikaonane na Jaji Elibariki. Bila yeye hivi sasa ningekuwa niko kifungoni. Akawaza Penny alafu akamgeukia Jason. Okay Jason, nitakwenda kuonana na Elibariki jioni ya leo. Asante kwa kukubali Penny. Nitakupitia saa 1 za jioni nikupeleke mkaonane na Jaji Elibariki alafu nitakurejesha nyumbani. Sawa Jason, akajibu Penny alafu akaagana na Jason akaondoka. Katika moja ya jengo refu kabisa jijini Dar es Salaam, watu 7 wamezunguka meza ya duara, ofisi nzuri kabisa ambayo ilikuwa ipo katika ghorofa ya 12. Mtu mmoja mrefu na mwenye umbo la wastani alikuwa akiongea na wengine wakimsikiliza kwa makini. Nimepigiwa simu na ofisi kuu asubuhi ya leo wakionya kuhusiana na kutorudiwa tena kwa uzembe mkubwa uliopita kiasi cha kuweza kumwacha Penny kaingia katika matatizo makubwa na kuhatarisha mpango wetu wa miaka mingi. Endapo Penny angelikutwa na hatia mahakamani na kufungwa, kila kitu kingefikia mwisho. Juhudi zote za miaka zaidi ya 20 zingelikuwa ni za kazi bure kabisa. Bila Penny kila kitu kitakwama. Kwa hiyo basi maagizo niliyoyapata kutoka ofisi kuu ni kwamba tuhakikishe uzembe kama ule haujirudii tena na Penny apewe ulinzi wa kutosha na kumwepusha na mambo yote yanayoweza kumsababishia matatizo na kuhatarisha mpango mzima. Kazi kubwa imekwisha fanyika na tuko katika hatua za mwishoni kabisa. Tunatakiwa kuweza kuongeza umakini maradufu. Tunatakiwa tuweze kufahamu na tuwepo kila mahali aliko Penny. Tufahamu watu wanaokutana nao, na kwa kuanzia tunatakiwa kuweza kumfahamu Jaji Elibariki Chukuswa ambaye anakwenda kuonana na Penny jioni ya leo, akasema yule jamaa. Kwa mara ya kwanza baada ya kukaa gerezani kwa mwaka mzima, Penny alisimama mbele ya kioo kikubwa cha kujitazamia kilichopo chumbani kwake. Akajitazama namna alivyokuwa amependeza. Alikuwa amevaa gauni refu jekundu maalumu kabisa kwa kutokea usiku. Alijiangalia na kutabasamu, alafu akageuka nyuma na kujiangalia tena. Nothing have changed. I'm still the hot PENIELA. Akimaanisha kwamba hakuna kilichobadilika, bado mimi ni PENIELA yule yule wa moto. Akawaza Penny huku akikoleza rangi ya midomo. Sasa niko tayari kwenda kuonana Jaji Elibariki, akawaza. Akiwa bado anamalizia kujilemba, kengele ya mlangoni kalia, akatoka na kwenda kufungua mlango kwa sekunde kadhaa, akabaki akiwa anatazamana na Jason ambaye hakuamini macho yake. Wow, akasema Jason. Au umependeza mno Penny. Sikuwahi kabisa kukuona ukiwa umependeza namna hii kama ulivyopendeza leo. Kumbuka Jaji Elibariki mtu mwenye ndoa yake, kwa hiyo chunga kabisa asije akachanganyikiwa na uzuri wako na kubadili mawazo. Akasema Jason na wote akaangua kicheko. Ni muda mrefu sijapendeza Jason, na ndio maana kwa usiku wa leo nimeona kwamba nirudie enzi zangu bana, akasema Penny. Okay, uko tayari? Akauliza Jason. Ndio Jason, niko tayari, lakini naomba unisubiri dakika 2 hivi, kuna kitu ambacho nimesahau chumbani. Akasema Penny na kuelekea chumbani kwake. Wakati akiwa bado chumbani, kengele ya mlango ikalia. Jason ambaye alikuwa sebuleni akaenda kufungua mlango. Alikutana na kijana mmoja mrefu mwembamba aliyevaa suti nzuri nyeusi iliyokuwa imemkaa vyema. Hello? Akasema Jason. Hello. Akajibu yule jamaa ambaye sura yake ilionyesha mshangao kidogo kwa kumkuta Jason pale ndani. Karibu ndani, akasema Jason, na yule jamaa akaingia ndani. Nimemkuta Penny? Akauliza. Ndio. Penny yupo, anakuja sasa hivi, akasema Jason, alafu kikapita kimya kifupi. I'm Jason, akasema Jason. I'm Karim, akasema yule jamaa, na kabla maongezi yajaendelea zaidi Penny akatokea. Karim, akasema Penny kwa furaha sana. Penny, akasema Karim na kumfuata Penny wakakumbatiana. Welcome back Penny. Asante sana Karim, akajibu Penny. Pole sana kwa matatizo, nilikosa kabisa hata muda wa kuja kukuona. Usijali Karim, ninaelewa ugumu wa kazi zenu. Nashukuru sana Mungu, matatizo yamekwisha ise. Nashukuru kwa kulitambua hilo. Vipi, uko tayari? Karim, I'm sorry. Leo sitaweza kwenda, nimepatwa na dharura kidogo. Samahani sana kwa usumbufu, labda siku nyingine. Akasema Penny na kumshtua sana Karim. What? I'm sorry Karim, kwa leo sitaweza kwenda. How could you do this Penny? What am I going to tell him? Akimaanisha kwamba unaweza kufanya kitu kama nitaenda kumwambia nini? Akauliza Karim. Tell him that I don't have time today. Akimaanisha kwamba mwambie kwamba sina muda leo. Akasema Penny na kumgeukia Jason. Jason, can we go? Akiuliza kwamba naweza kuondoka. Jason akainuka na kumfuata wakatoka nje. Akamfungulia Penny mlango wa gari akaingia, alafu wakaondoka na kumwacha Karim akiwa amesimama mlangoni hajui afanye nini. Sorry Penny. Sorry for what? Akauliza Penny. Nimekuvurugia ratiba zako. Kama ulikuwa na miadi na mtu ungenitaarifu tu mapema ili tuailishe kazi yetu. Usijali Jason, kuna mtu ambaye nilikuwa nahitaji kuonana naye jioni ya leo lakini haikuwa na muhimu mkubwa sana. Your boyfriend? Akauliza Jason. I don't have a boyfriend Jason. Alimuuliza kama boyfriend wake, akasema kwamba sina boyfriend Jason. Akasema Penny na kumfanya Jason atabasamu.
Waliwasili Moni's 5 Star Hotel, wakashuka garini, wakapanda lift hadi ghorofa ya 5, wakashuka na kuanza kutembea katika veranda refu huku wakiwa wanasoma namba za nyumba. Walisimama katika mlango wa chumba namba 204. Jason akabonyeza kengele ya mlangoni na baada ya dakika moja mlango ulifunguliwa na Jaji Elibariki akajitokeza, wakaingia ndani. Halo Penny, habari yako? Akasema Jaji Elibariki. Habari nzuri Jaji Elibariki, pole sana kwa majukumu. Asante sana Penny. Vipi, unaendeleaje na maisha mapya? Naendelea vizuri sana Jaji. Mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini baada ya muda nitazoea tu na kurudi katika hali yangu ya kawaida. Akasema Penny. Jason akapiga simu hotelini na bila kuchelewa mhudumu akafika akiwa na toroli lenye vinywaji akaviweka mezani. Jason akaomba awaache Jaji Elibariki na Penny, yeye akaenda kuendelea na majukumu mengine. Penny, mara ya kwanza mimi na wewe kukutana, lakini utakuwa ni mwanzo wetu pia wa kuweza kufahamiana rasmi. Akaanzisha mazungumzo Jaji Elibariki baada ya Jason kuondoka na kuacha wao wawili peke yao mle chumbani. Ni kweli mheshimiwa jaji, sikuwa nakufahamu hapo kabla na nilikufahamu tu pale ambapo ulipokuwa umeanza kusikiliza kesi ambayo ilikuwa inanikabili. Nafurahi sana kukutana na wewe ana kwa ana. Nilishtuka Jason alipokuwa ameniambia kwamba unahitaji kuonana, lakini kwa upande mwingine pia nikafurahi kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na wazo la kuweza kutafuta na kukushukuru kwa kuniachia huru. Akasema Penny. Jaji Elibariki akatabasamu. Penny, sio mimi kuachia huru bali ni mahakama, baada ya kujiridhisha kwamba hukutenda kosa. Na hiyo inatokea si kwako tu bali kwa wote ambao wanaokuwa wamefikishwa mahakamani na kukutwa hawana makosa, basi mahakama huwa inawaachia huru. Akasema jaji. Kikapita kimya cha sekunde kadhaa. Penny, nadhani kwamba Jason amekwisha kueleza kwa ufupi kuhusiana na kilichotufanya tuweze kukutana hapa leo hii. Akasema Elibariki. Ndio, alinieleza kwa ufupi. Akajibu Penny. Nimefuatilia kesi hapa toka ilipokuwa imeanza na kugundua kwamba kuna nguvu kubwa sana ambayo inayotumika ili kuhakikisha kwamba unapatikana na hatia na hatimaye ukafungwa. Nimejiuliza sana ni kwa nini nguvu kubwa itumike namna hii ikiwa ni pamoja na kuwasilisha kila aina ya ushahidi ambao kama jaji usipokuwa makini unaweza kabisa ukamtia mtu hatiani kutokana na mwenendo mzima wa kesi na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Nimeshawishika kuamini kwamba kuna kitu kipo nyuma ya kesi hii. Yaani kuna kundi la watu ambao walifahamu kabisa kwamba haukutenda ili kosa, lakini walisimama imara kuhakikisha kwamba unabambikiwa kesi ile na kukutwa na hatia na hatimaye unahukumiwa kwa mauaji. Nachojiuliza, je, watu hao ni akina nani? Kwa nini walikuwa wanataka ufungwe? Nani alimuua Jason? Akasema Jaji Elibariki na kunywa mvinyo kidogo alafu akaendelea. Kutokana na maswali hayo ambayo nimekuwa nikijiuliza bila kupata majibu, lazimika kuweza kuamini kwamba pamoja na kukuacha huru, lakini bado usalama wako upo mashakani. Watu hao bado wako nyuma yako na watakuandama usiku na mchana bila kulala hadi wahakikishe kwamba lengo lao limetimia. Kwa hiyo basi, nimekuita hapa kukutaarifu kwamba mimi na wakili wako Jason tumeamua kuweza kufanya uchunguzi kisirisiri na kumjua muuaji wa Edison ni nani. Ni hiyo ndio itakuwa ni salama yako na sisi sote pia. Unaweza ukaona kwamba hali ni shwari, lakini naomba kabisa nikuhakikishie kwamba hali yetu kiusalama si nzuri hata kidogo. Ninachokuomba kutoka kwako ni ushirikiano wako tu ili kwa pamoja tuweze kumtafuta na kumpata muuaji na kumfikisha mbele ya mikono ya sheria. Tukimpata muuaji, tutajua sababu ya wewe kuweza kubambikiziwa kesi ya mauaji. Tutauweka ukweli wazi ili jina lako liweze kusafishwa katika jamii. Penny akanywa maji kidogo na kusema, Jaji Elibariki, kama nilivyokuwa nimemwambia Jason kwamba nakubaliana na wazo hilo la kufanya uchunguzi na wa kumbaini mtu aliyefanya mauaji yale. Niko tayari kutoa ushirikiano wangu kwa kila namna ili tuweze kumbaini huyo mtu, akasema Penny. Nashukuru sana Penny kwa hilo, akasema Jaji Elibariki na kunywa funda moja la mvinyo. Kabla ya kuanza kwa uchunguzi au kuamua nini ambacho tukifanye, ningependa kwanza kuweza kufahamu machache kutoka kwako kuhusiana na jinsi tukio lilivyokuwa limetokea na wewe ukajikuta ukitiwa hatiani. Samahani lakini kwa kukukumbusha mambo ambayo unahitaji kuweza kuyasahau, akasema Jaji Elibariki. Penny akafumba macho akafikiri kwa muda alafu akasema, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mimi na Edison tulikuwa tumepanga tutoke kwa chakula cha jioni. Sikujua alikuwa anataka nipeleke sehemu gani, kwani alisema kwamba angenifanyia surprise. Vile vile alisema kwamba kuna jambo ambalo alikuwa anataka kunieleza usiku huo. Penny akanyamaza, akanywa mvinyo kidogo na kuendelea. Alitaka kunipitia nyumbani kwangu, lakini nikakataa na kumwambia kwamba nitampitia yeye nyumbani kwake na siku hiyo tutumia gari langu jipya. Saa 1:30 nikawa nimewasili nyumbani kwake na kubonyeza kengele ya getini ambapo iliita kwa dakika kama kadhaa hivi bila majibu. Nikajaribu kufungua geti na kukuta liko wazi. Mlango wa kuingilia sebuleni pia ulikuwa umefungwa kwa funguo. Nikahisi labda Eddie Atakuwa ametoka kwenda maeneo ya karibu tu. Nilikuwa na funguo ambayo alikuwa amenipa yeye mwenyewe. Nikafungua na kuingia ndani. Nilikaa sebuleni kwa dakika 10 hivi bila kutokea. Nikaamua kumpigia simu ambayo iliita bila kupokelewa. Nikapatwa na wasiwasi. Ikanibidi kupanda gorofani katika chumba chake cha kulala. Nilipoingia tu ndani, nilikutana na picha ambayo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Akanyamaza kidogo na kunywa mvinyo alafu akaendelea. Nilimkuta Edison akiwa amelala kitandani, huku mwili wake ukiwa umetapakaa damu. Kifuani pake kulikuwa kuna bastola. Nikapatwa na taharuki. Nikaenda kuishika bastola ile, nikaiweka pembeni na kuanza kumwangalia Eddie kama bado ni mzima. Nilichanganyikiwa na kutaka kutoka ili nikafate msaada. Wakati nashuka ngazi kukimbia kwenda kutafuta msaada, nilikutana na watu wanne waliodai kwamba wamesikia mlio wa risasi. Nikashindwa kuongea. Wakanikamata na kudai kwamba nimemuua Edison. Nikapelekwa polisi na kufunguliwa mashtaka, na kilichoendelea baada ya hapo unakifahamu hadi pale ambapo uliponiachia huru. Akasema Peni na mara simu yake ikaita. Samahani, nilisahau kuzima simu. Akasema Peni na kuitoa simu ile, akatazama mpigaji, mara sura ikabadilika. Hakuipokea simu ile, akaikata na kuizima kabisa. Jaji Elibariki akavuta pumzi ndefu na kusema, pole sana Peni kwa yote aliyokutokea. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka kuweza kulifahamu. Unahisi ni kitu gani Edison ambacho nataka kukueleza? Peni akafikiri na kusema, hapana. Sifahamu alitaka kueleza kitu gani, lakini alisema kwamba ana jambo la muhimu sana la kuniambia usiku huo. Kwa muda gani ulikuwa naye katika mahusiano? Ni zaidi ya mwaka mmoja. Tulianza kuwasili, lakini baada ya kuachana na mpenzi wake Anna, tukaamua kuweka wazi mahusiano yetu. Hapo kabla uliwahi kuwa na mpenzi ambaye mliachana? Hapana, sijawahi kuwa na mahusiano na ya kimapenzi hapo kabla. Edison alikuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa. Uliwahi kupokea vitisho vyote vile kutoka kwa mpenzi wa zamani wa Edison au mtu mwingine yote yule? Maneno na vitisho haviwezi kukosekana. Tulikuwa tukitumiana jumbe mbalimbali tu za kutishana, kutukanana na hata kupigiana simu kabisa za vitisho. Unadhani Anna anaweza kuwa na mkono wake katika kifo cha Edison? Peni akafikiri kidogo na kusema hapana, sidhani kama anaweza kuwa na amehusika na kifo kile. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda sana Edison. Ufikiri kwamba Anna aliumizwa sana baada ya kuachwa na Edison, hivyo akaamua kumuua ili tu kulipiza kisasi? Sidhani kama Anna anaweza kufanya hivyo kwa namna alivyokuwa anampenda Edison. Akajibu Peni na ukimya kidogo kapita. Kama si Anna, unahisi kwamba nani ambaye anaweza akawa ni muuaji wa Edison? Akauliza Elibariki na Peni akainama akafikiri kwa muda na kusema. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili, na hivyo ndivyo tunavyoianza simulizi yetu tamu iitwayo Peniela. Nani ni muuaji wa Edison? Huyo ndio nataka kumtafuta na kuweza kumpata, au sio bana? Lakini huyu ni jaji tusio jasusi mpelelezi kama alivyo Mateo Mulumbi. Mateo Mulumbi ataingilia sehemu gani na saa ngapi na wapi? Hawezi kukosekana, maana ndo kazi zake hizi, kutafuta majibu ya maswali ambayo yamewashinda watu wengi. Sawa, huyo mtu ambaye alikuwa anataka kuonana na Peniela usiku huo ni nani? Na aliyempigia simu mpaka Peniela akabadilisha sura kama anaogopa vile ni nani huyo? Basi tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi Peniela. Mambo ndo kwanza yanaanza msikilizaji. Na mimi nitahakikisha na kujuza kila kitu kilichoandikwa na mtaalamu Patrick CK. Ni kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au Simulizi Mix Up au S Mix Up au WhatsApp 0677062012. Basi utaipata simulizi hiki VIP zaidi bila kuchelewa. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi tamu iitwayo Peniela. Kujua nini hasa kiliendelea. Ciao.